Sera ya elimu na mafunzo ya 2014 toleo la mwaka 2023 inalenga kuongeza fursa na kuimarisha ubora wa mafunzo ya amali nchini. Vyuo vikuu kama vituo vya utafiti nayo nafasi kubwa katika utekelezaji wa sera hii. Mhashamu Baba Askofu, kwa kuwa ninatoka katika taasisi inayoshughulikia masuala ya sera ya fedha na uchumi, naomba unipe dakika chache kuzungumzia mambo ya uchumi. Mhashamu Baba Askofu na wengine wote tuliojumuika hapa, napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kulisimamia taifa letu na kutusaidia kuendelea kuwa na uchumi imara. Na asanteni kwa juhudi zenu. Mhashamu Baba Askofu, serikali inatambua mchango mkubwa wa Kanisa Katoliki katika kukuza elimu nchini, hasa katika kutekeleza kauli mbiu ya leo, yaani kuwapatia vijana elimu na ujuzi ili waendane na mahitaji ya karne ya 21. Tunawapongeza sana kwa kazi kubwa mnayofanya.
Vikuu ni siku muhimu si tu kwa wahitimu bali pia kwa familia zao, kwa ndugu zao na kwa chuo pia walichosomea. Napenda kuwapongeza wahitimu wetu wa leo katika ngazi mbalimbali. Utayari wao wa kufuata maelekezo ya wahadhiri wao umewafanya wastahili kuhitimu leo na hivyo kufanya wote waliowasaidia wajisikie kuwa huduma yao haikwenda bure. Jumla ya wahitimu 376 watatunukiwa astashahada, stashahada na shahada za Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino. Kati ya hao 376, 199 ni wanaume wanaofanya asilimia 52.9 ya wanao graduate leo wawe ni wanaume, na 176 ni wa kike wanaounda asilimia 47.1. Kwa namna ya pekee naomba niongelee kwa leo na kwa kuanzia mwaka jana shahada ya uzamili katika utawala wa elimu, yaani Master of Arts in Education Management, ambayo katika mwaka huu wa masomo wanafunzi 20 wamefuzu vema na watatunukiwa shahada hiyo. Kati ya hao 14 ni wa kike wanaounda asilimia 70 na 6 ndio wanaume sawa na asilimia 30. Naomba tuwapongeze.
Kwa majina yangu naitwa Yonike Tweve, ni mhitimu wa Chuo Kikuu cha St. Augustine University of Tanzania, campus ya Arusha. Jamii itegemee kuona mabadiliko chanya kwa sababu tunatoka shule tunaenda mtaani na tutaenda kupambana katika sekta mbalimbali, kijamii, kiuchumi, kisiasa, kwa sababu kila mtu atafanya kazi kulingana na passion alionayo. Wale ambao walikuwa wanataka kuwa wanasiasa, wale ambao wamesoma masuala ya business, hata pia tutaweza kufanya kazi apart from zile kozi ambazo tumezisoma. Lengo ni kupambana na maisha na tuje kuishi maisha mazuri.
Swala zima la kujiajiri au kujiajiri na kutokutegemea kuajiriwa, mmejipangaje?
Tumejipanga vizuri kwa sababu kama tunavyojua katika nchi yetu kwa sasa tunategemea sana kujiajiri kuliko kuajiriwa, kwa sababu ukiangalia hata nafasi za kazi ambazo zinatoka ni chache sana. Kwa hiyo tunahitaji kujiajiri wenyewe, tutumie nguvu zetu, tutumie akili zetu ili tuweze kuishi maisha mazuri.